من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام أياما معدودات. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Pengine
Naam.
nitauliza tu swali moja.
Asante sana, lisiwe gumu sana kwa sababu aliyesimama hapa leo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mashehe wote wamekaa. Mwanafunzi nikamwambia haya, chukua mic. Sasa chunga swali isiwe gumu eh? Ehe.
Yes.
Naam.
Labda kama sitakuwa na uhakika sana mtaniwia radhi, lakini naomba niweke wazi swali.
Wewe nilipeperusha hewani leo.
Kwa mujibu wa Biblia na kwa imani ya Ukristo,
Ndio.
kwanza mtu anisomee Isaya 28:9.
9.
Isaya.
Alafu wewe uko na sauti ya kichungaji. Hebu kwanza fungua, kaa na mic. Mimi naona uko na sauti ya kichungaji. Sauti yako hiyo vile iko na mgurumo na bass. Hii ni sauti ya kichungaji. Na mimi naona hilo swali itakuwa gumu hilo, kwa sababu inakaa msomi. Na ninaposema msomi mimi na hakika. Hebu isome aya kwanza alafu nianze na wewe. Ehe.
Inasema, atamfundisha nani maarifa?
Ndio. Asante.
Atamfahamisha nani habari hii?
Wewe Kariuki, ndio.
Je, ni wale walioachishwa maziwa,
Ehe. Ni wale walioachishwa maziwa.
walioondolewa matitini?
Ndio.
Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Ehe. Kabisa. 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 Ehe. Kabisa. Ana hatari huyu. Hebu kwanza mchungaji wangu usiongee kidogo. Swali hili analotaka kuweka huyu mimi nishalijua, na mpango wake mkubwa huyu ni kumfadhilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisomo kilichosoma huku hapa sasa hivi ni Qur'an, Maka kidogo na Madina kidogo. Nani huyu? E bana, pasta maliza mwenyewe, sitaki niingie huko mimi. Weka swali lako baba.
Mi sina mashaka na hapo. Unajua ni swali yangu ni
Ndiyo,
unajua sina uhakika kidogo, lakini nitaweka wazi swali.
ndiyo,
Unajua sisi wote ni binadamu, lakini Mbona katika imani ya Kiislamu unapata watu wengine wanasema ati unaruhusiwa kufuga majini,
Kuyafuga.
unaweza fuga majini. Watu wanasema ati kuna majini wazuri na wabaya. Sasa na sisi katika imani ya Kikristo hatuamini hiyo kabisa. Je, ni halali ama ni haramu?
Sura ya 51 yake 56 Qur'an. Swali na aya aliyotoa ni vitu viwili tofauti. Aya kaitoa vizuri. Kuna amri juu ya amri, huku kidogo na huku kidogo. Angeuliza hiyo ni nini, lakini hakutaka kuingia huko. Huo ni utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imeshuka katika miji miwili kwa muda wa miaka 23. Katika mji wa Maka Qur'ani ilishuka kidogo kwa miaka 13, ikaja kukamilika katika mji wa Madina kwa muda wa miaka 10. Na Biblia inasema huku kidogo na huku kidogo, ndio ikapatikana kitu kizima. Lakini kwa sababu hajaenda huko, Qur'ani sura ya 51 aya yake 56 Qur'ani ndiyo
Sikuwaomba majini na watu ila wapate kuniabudu.
ndiyo maliza.
Sitaki kwao riziki
Sitaki kwao riziki
wala sitaki wanilishe.
wala sitaki hao viumbe wanilishe. Mpe maiki. Mungu anasema sikuwaomba majini na watu ila apate kufanyaje?
Kumwabudu.
Kumwabudu Mungu.
Yes.
Kumbe maksudi ya Allah kuwaomba hawa viumbe ni kufanyaje?
Kumwabudu.
Ili ya kuwafuga umetoa wapi?
Ni sawa, lakini swali ingine
Kwanza tumalize la kwanza. Likiisha hawa wote wawe mashuhuda, kwa sababu eti mnaruhusiwa kuwafuga majini. Habari hizi mnazipata wapi? Sisi tunafuga mbuzi na kondoo, ili ikifika wakati wa hija watu wapeleke sadaka kule, na ng'ombe na ngamia. Hii sheria ya kuwafuga majini nyinyi mnatoa wapi? Sisi hiyo hatuna. Lakini kama umesema limeisha, umeelewa juu ya swali hilo kwamba kumbe makusudi ya Allah kuwaomba hawa viumbe ni kufanya nini? Wapate kufanya nini?
Kumwabudu.
Basi hii ya kuwafuga sisi hiyo hatuna. Swali lingine.
Na nikirudi hapo hapo, mbona katika kuna kitabu cha dini mbalimbali ambacho kinasema Muhammad alichukizwa na watu wenye kuabudu miungu mingi, na mbona katika Qur'an unapata kuwa Nabii ole Suleimani Mwenyezi Mungu alimdhihirishia majini wakawa ni kama wafanyakazi.
Na
Je,
kabisa Suleimani katika jeshi lake alikuwa na jeshi la watu, majini, mpaka sisimizi, mpaka lugha za ndege anajua.
yes.
Sasa ukisema ni kwa nini, Qur'ani sura ya 21 yake 23 ni kwa nini
21 23 21 23 inasema, haulizwi Mwenyezi Mungu, haulizwi Mwenyezi Mungu anayoyafanya, kwani yote ni ya haki.
23 Qur'ani, kama sijakosea wewe, ndio hafanya nini? Ehe, kwa nini? Ehe, Mpe hii. Kwa nini sasa Mungu akampa Suleimani jeshi la majini na wadudu na vitu vingine? Mungu anasema afanye nini?
Aulizwi.
Tusimuulize Mungu. Swali lingine,
Pengine nitauliza baadaye.
Waislam takbir!
Ndivyo.
Ni ndivyo, kwa sababu asili ya Wakristo ni wasomi, si ni kweli?
Ndivyo.
Asante sana. Mbona hii ndivyo najibu? Hebu nitoe ushahidi katika Qur'an kwamba Wakristo ni wasomi. Mbona sitoe katika 5:82 Qur'an? Hebu soma aya hiyo 80.
5:82
Nikisema wasomi mna maana yangu, na sio mimi nimesema, na mnukuu Allah Anatambua nyinyi kama wasomi. Twende wewe.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi mpe,
Ndiyo. Aha. Na ni wakina nani? Umesikiliza aya ya Qur'ani?
Ndivyo,
Mungu anatutangazia uadui na watu fulani hapa. Umesikia wewe?
ndivyo.
Watu gani hao tunaambiwa na maadui zetu?
Mayahudi.
Mayahudi. Kwa hiyo kumbe Mungu anajua Waislamu na Wayahudi sisi ni maadui. Hiyo haina shida. Mpe sasa aendelee. Ehe.
na utawaona ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
Ndio. Asante. Kuna watu ambao wanaabudu miti, wanaabudu mapango, hawana Mungu wa haki. Hawa pia ni maadui. Teremka.
na utawaona walio karibu kwa urafiki
Ndio. Kuna watu ambao wako karibu kwa urafiki na akina nani?
na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Na sisi Waislamu ni wale wanaosema nini? Mpe sasa. Umesikia aya ya Qur'ani?
Ndivyo.
Tuko na marafiki sisi ambao ni marafiki zetu sisi Waislamu. Ni wakina nani?
Mayahudi,
Rudia tena.
Wakristo.
Wakristo. Kumbe Mkristo na Muislamu ni marafiki, si ni kweli?
Ndivyo,
Ndio maana nikakuita ukaja, kwa sababu leo katika biashara Wakristo na Waislamu tunafanya biashara pamoja, watoto wetu shuleni wanasoma pamoja, mahospitali tunakuwa pamoja, shughuli zote tunafanya Wakristo na Waislamu. Kumbe Mungu ndiye anatutambua kwamba sisi ni marafiki, si ni kweli?
ndivyo.
Asante. Hebu maliza sasa. Ehe.
Hayo ni kwa sababu
Haya ni kwa sababu wako miongoni mwao hawa Wakristo.
wako miongoni mwao wanavyuoni
Kumbe miongoni mwa Wakristo ni watu gani?
Wanavyuoni.
Ukisikia mtu ameenda shule ama ameenda college, ni msomi ama si msomi?
Ni msomi?
Nilivyosema mimi Wakristo ni wasomi, nimedanganya?
Hapana,
Na Mungu kwa sababu analijua hiyo, ameshuhudia kwamba nyinyi ni
wasomi. Hata wewe ni msomi.
mimi sijafikia huko. Mpe amalize sasa, mpe amalize. Ehe,
kwa sababu miongoni mwao wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu,
ndio. Ehe, maliza, mpe. Kumbe pia wachao Mungu katika Wakristo wako
Ndivyo.
ndivyo. Lakini hapo tuelewane vizuri, haijasema wacha Mungu, imesema wachao Mungu. Usije ukaniuliza hapo kwamba na sisi wacha Mungu, haijaandikwa hivyo. Wachao Mungu, hiyo nitakuja baadaye. Maliza. Ehe, ndio.
na kwa sababu wao Wakristo
Na kwa sababu hawa Wakristo mpe.
hawatakabari,
Unajua maana ya kutakabari? Kiswahili
Pengine
pengine kamusi. Kutakabari maana yake ni kuwa na kiburi, kwa sababu Wakristo hawana kiburi. Ndio maana nilivyokuita hukukataa, kwa sababu sifa ya kiburi hamna, ndio ukashuka ukakalia kiti, kwa sababu Wakristo hawatakabari, bimaana Wakristo hawana kiburi. Maliza sasa. Ehe,
wakiijua
wakifanyaje?
haki huifuata.
Ehe, mpe. Wakijua haki huifanyaje?
Kumfuata, huifua.
Huifuata. Bimaana wakijua, mpaka sasa hivi hawajaijua. Wangeijua haki wangeifata, kwa sababu Wakristo hawana kiburi. Wakijua haki huifuata, lakini mpaka sasa hivi hawajui nini haki, hicho tu. Ama wewe unajua haki, ndugu yangu? Ili nionekane maneno yangu sio ya kubambanya. Wewe unajua haki?
Ndivyo.
Haki gani unaijua?
Kuna haki tofauti.
Hizo tofauti hazijazungumziwa. Mungu anasema kwa sababu Wakristo wakijua haki hufuata. Ndio naona sisi tukiweka mikutano tunafundisha, wewe akikuelewa anaingia katika haki.
Ushawahi kujua hiyo haki?
Haki ni ukweli.
Haki ni ukweli.
Yes.
Hebu tumuulize Mungu, hiyo haki unayotuambia, mdogo huyu kijana mdogo anataka kuwa mchungaji, anasema ni ukweli. Wewe Mungu wewe, je, hii haki ni ukweli? Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Aha. Ni mpe sasa. Kumbe haki inayozungumziwa hapo ni nini?
Ni dini lakini
Hiyo lakini usiweke kwa sababu haijasomwa lakini hapo. Mungu anasema bila shaka dini ya haki ni,
Uislamu
ndio maana Wakristo hawana kiburi, wakijua haki uifanyaje?
huifuata.
Uko tayari kufuata haki?
Hapana.
Swali lako lingine, nipeane mic, uliza swali.
Swali langu sasa, nilikuwa nakuja kwa hiyo 28:9
Ndio. Maka kidogo na Madina kidogo.
hiyo Isaya.
Hiyo Isaya.
Yes.
Na mimi nitaenda hapo hapo Isaya. Wewe ulisema ngapi?
28:9.
Ehe. Na mimi nitakuja 21:30. Hapo hapo tu.
Manake
Yaani hakuna kukimbiana. Hiyo hiyo Isaya. Ili mradi tuwe na mimi tukubaliane. Mtasoma.
Ufunuo
Ehe, ni Ufunuo na Isaya. Alikuwa ametoa Isaya na Ufunuo.
Isaya, Ufunuo juu ya Arabuni
Hiyo hiyo yake. Ndiyo. Yake ametoa.
yake 28:9.
9.
Atamfundisha nani maarifa?
Kuna mtu hajatajwa jina hapa. Kwa mujibu wa kitabu cha Isaya analiinjika swali kwamba atafundishwa na nani mtu huyo maarifa? Ehe.
Atamfahamisha nani habari hii?
Tena hizi habari ambazo tuko nazo sisi, nani atakayemfahamisha? Ndiyo.
Je, ni wale walioachishwa maziwa,
Ehe. Ni wale ambao hawajanyonya maziwa ya mama zao,
walioondolewa matitini?
ambao hawajawahi kunyonya maziwa ya mama zao.
Kwa maana ni amri juu ya amri,
Ndiyo. Atakapokuja huyu sasa, kutakuwa ni amri juu ya amri. Ndiyo.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni,
Aha. Tena kutakuwa na kanuni juu ya kanuni. Ndiyo.
kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Ehe. Huku kidogo na huku kidogo. Ndiyo.
La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa
Ehe. Ndiyo. Ehe. Atasema na watu hawa. Ndiyo.
ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpe raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika.
Ehe. Asante. Asante. Asante.
Lakini hawakutaka kusikia.
Mpe sasa ndugu yangu. Uko na maiki ndugu yangu eh?
ndivyo.
Andiko umetoa wewe.
Yes.
Sina haki ya kuliingilia.
Yes.
Hebu eleza, umetoa andiko hilo watu wapate kujifunza nini?
Yes. Andiko hilo, wajua hapo mwanzoni nilikuanga na kaelimu kidogo ka Qur'an, ambapo ukifuatilia Qur'an hiyo andiko Biblia na Qur'an zinaendana, lakini tatizo ni hii, kuna dini hii, dini ya haki ilipotelea wapi?
Na ndiyo. Ehe. Ndiyo. Dini ya haki ilipotelea wapi?
Alafu swali yangu ingine,
Hebu subiri kwanza, tutibu kwanza dini ya haki ilikofanya nini?
ilipotelea wapi?
Qur'ani sura ya pili yake ya 213. Hapo ndipo ilipotelea hapo. Na jamani, ikifika saa 12:30 mniambie niache. 2:213 wewe.
Watu
Ikifika 12:30 niambie nisimame.
wote walikuwa na dini moja ya haki
Ndio. Ameuliza hii dini ya haki ilipotelea wapi? Mungu anasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Teremka
aliyokuja nayo Nabii Adam.
tena, dini hii aliyekuja nayo Nabii Adam. Subiri, kwa mujibu wa aya hii, kumbe Adam Alikuja na dini, na dini aliyokuja nayo Adam ni dini ya haki. Kwa hiyo tunakubaliana kumbe Adam mwenyewe alikuwa amefuata dini, na dini aliyofuata Adam ni dini ya haki. Na kabla ya Adam hakukuwa na kiumbe. Baada ya Adam kulikuwepo sasa na kiumbe na viumbe. Kumbe viumbe walitakiwa viumbe wote waliotoka kwa Allah wafate dini aliyokuja nayo nani? Nabii Adam. Sasa ilipotelea wapi? Hapa ndio kuna shughuli. Teremka kijana.
Kisha wakahitilafiana.
Ndio. Kumbe baada ya kujiwa watu na dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, viumbe wenyewe sasa wakaanza kukorogana. Baada ya kukorogana ikaingia ikhtilafu kubwa juu ya viumbe. Baada ya kuingia ikhtilafu ikafanyika nini? Twende.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema,
Ehe. Asante. Baada ya viumbe wenyewe kutibuana juu ya mpango mzima aliyokuja naye Mungu, Mungu hakuwaacha viumbe hivyo, akawaletea waonyaji, akawaletea manabii. Baada ya kuwaletea manabii ilikuwaje? Teremka.
na pamoja nao akawateremshia vitabu,
Ndiyo. Baada ya manabii kuletwa, wakaongea na watu ili warudi katika dini ya mila ya baba yao Adam. Watu hawakuwaamini manabii. Mungu akaona hawa kuwaachia manabii hawatoweza, lazima niwapelekee pia na ujumbe. Ujumbe wenyewe ukaambatanishwa na vitabu, akawaletea vitabu. Ehe,
akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki,
ndiyo. Tena vitabu vyenyewe vinarudiwa tena, vimekuja kushikamana na ile ile haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Twende.
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokhtilafiana.
Naam, asante. Imetosha ndugu yangu, umesikiza vizuri aya ya Qur'an.
Hivyo lakini tatizo ni kuwa nini maana ya neno dini?
Nini maana ya neno dini? Qur'ani, subiri.
Neno dini
Qur'ani sura ya 6 yake ya 126.
kwa mujibu wa kamusi
Kamusi sisi hatuna, na kwa bahati mbaya hakuna msomi wa dini anatumia kamusi.
ni sawa.
Msomi wa dini anatumia maneno ya nani? Ya Allah. Qur'ani sura ya 6 yake ya 126. Nini maana ya dini? Neno dini?
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ehe. Ehe. Iliyofanyaje? Mpe. Dini tafsiri yake ya kwanza ni njia.
Swali langu, ukisoma Qur'an,
Kwanza umekubali dini maana yake njia.
nimekubali ni sina shaka, alafu
Huna shaka juu ya hiyo? 14:6 Yohana.
ngoja kwanza niulize,
Kama umekubali mimi naweka kitu. 14:6 Yohana. Ukikubali
14:6 inasema
ndio. Yaani huyo amekubali.
14:6
Baada ya kuuliza nini maana ya dini, Qur'ani ikatoa jawabu kwamba maana ya kwanza ni njia. Je, 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi dini, mimi ndimi dini na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Mungu Mpe. Yesu anasema na yeye ni nini?
ni njia
Ambaye maana yake ni hiyo dini ya Yesu wewe unaijua?
dini. Sasa ndo hapo niko na swali, maanake
Twende hapo kwa swali. Mpaka amesimama huyo wachungaji na yaani mchungaji kukaa chini hawezi. Maana hawezi okota sadaka akiwa wewe simama tu hivyo.
ni sawa, mimi sina mashaka na Muhammad, maanake kwa hiyo,
Sawa. Hebu ngoja. Takbir. Hebu ngoja tena. Ngoja tena. Subiri tu.
lakini tatizo,
Hebu subiri tu kidogo. Takbir. Amesema maneno kutoka kwa mdomo wake kwamba mimi sina mashaka na nani?
swali ni inakuwaje Qur'an yenyewe inakubali, inasema mwamini katika Torati, Zaburi na Injili, na itakuwaje ndiyo mnaamini katika Torati, Injili, na Yesu katika hiyo Yohana ambayo umepeana anasema ni njia na ni dini? Mbona nyinyi katika imani yenu huwa mbatizwi na sisi katika imani yetu huwa tunabatizwa?
Asante sana.
Yes.
Tunarudi kwa swali lako. Baada ya Yesu kusema yeye ni njia ambaye ni dini, mbona Waislamu hambatizwi? Jibu ni kwamba sisi hatubatizwi kwa sababu mwalimu ambaye ni Yesu hakuwahi kumbatiza mtu. Na kama kuna mtu ana ushahidi kwamba Yesu kabatiza mtu, anyooshe mkono aje hapo na atuambie mtu huyo ni nani kwa mujibu wa Biblia. Nani anajua Yesu kabatiza mtu? Nyosha mkono katika Wakristo wale kule. Hata mchungaji kakaa kimya, anajua hapa ni uchakachuaji. Yesu hajawahi batiza mtu, na kwa sababu mwalimu hakufanya hivyo, wanafunzi, amri ya kubatiza mnaitoa kwa nani? 4:2 kitabu cha Yohana.
4:2.
Yohana.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza mtu.
Lakini Yesu mwenyewe Yesu hakufanyaje?
Hakubatiza.
Wewe ubatizo unaochukua kwa nani?
Yohana
Kati ya Yesu na Yohana, wewe unamfuata nani?
Yesu
Yesu hakufanyaje?
hakubatiza,
Yohana akafanyaje?
alimbatiza.
Baada ya Yohana wewe ndio unafanya nini?
Lakini Yesu,
Hii lakini ndio inatuumiza. Hebu 11:29 Mathayo. Lakini inatuumiza. 29 Mathayo.
11:29
Mathayo mtakatifu.
Inasema,
Na dakika 45 niachie maiki twende.
jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Asante. Na nani? Mwenyekiti kasimama. Hebu mpe maiki ndugu yangu. Nani anasema tujitie nira yake na tujifunze kwa nani?
Yesu kwa Yesu,
Kwa hiyo kumbe mwalimu wetu awe nani?
Yesu,
Ashabatiza mtu ili tubatize?
lakini
Hii lakini ndio inatuharibia.
hajawahi,
Kama hajawahi ubatizo, sisi tunajifunza kwa nani?
lakini yeye mwenyewe alibatizwa
Na nani?
Yohana.
Andiko. Wakristo mkono juu.
Yote waliuliza nikasikia majibu yake.
Yaani yale yote ulikuwa unataka ungeuliza wewe, lakini watu wameuliza na walimu wa Kiislamu wakajibu.
Wameuliza nimepata jibu.
Sasa kilichobaki kwako sasa ni kusilimu, si ni kweli? Maana maswali yote kwisha. Sasa ni kusilimu ndio imebaki, yaani kuwa Muislamu, hiyo tu ndio imebaki. Mimi sioni kitu kingine. Waislamu wangapi wanampokea dada? Waislamu wangapi wanampokea dada akiingia katika dini? Hebu waone wote hao, teremsheni. Umewaona? Unaonaje ukajiunga na dini ya Uislamu?
Na nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Hebu kwanza, Waislamu wangapi pia wamefurahi? Ikiwa mashaallah, unaona wote pia wamefurahi. Unaonaje tena wewe ukawa Muislamu? Hebu usichukue maiki kwanza, wewe utasilimu hata wewe, mimi naona. Unaonaje dada ukajiunga na dini ya haki, dini ya Uislamu?
Si mbaya vile.
Uko tayari saa hii? Yaani hiyo sauti sijaisikia. Uko tayari?
Yeah.
Takbir! Hiyo hamna. Watu wajengana nao. Saumu leo ya ngapi? Hii saumu sauti ni ndogo sana. Hebu tupige takbir. Haya makunguru yanazunguka hapa. Yakatue wapi? Huko Airport Slim. Takbir! Hiyo bado. Hiyo bado, bado kabisa. Yaani hiyo hata Ngugi mwenyewe hakupiga. Tunataka tusikie na Ngugi tena. Takbir! Amepiga sasa Ngugi. Sasa dada, mimi kwanza nafurahi. Lakini juu ya furaha yangu napenda nikusilimishe kabisa. Hebu nyoosha mkono wako wa kulia juu. Kidole. Kidole moja. Hebu weka maiki vizuri. Ehe. Sema bismi. Hebu tamka maneno. Hebu unaibu eh?
Rudia tu pole pole.
Kidogo kidogo. Unajua mimi nilikuwa mwalimu wa watu ambao wamesilimu. Najua kuwatamkisha kidogo kidogo. Na utaalamu. Na nikisema na utaalamu, na utaalamu kweli. Sema bismi lahi. Sema lahi kidogo kidogo tu, wala si ngumu. Ehe. Lahi rahmani Sema Rahmani.
Hapana.
Narudia tena. Sema rah. Sema rah.
Sinasema lahi.
Sema Rahmani Rahim.
Lahi. Mali.
Ash. Sio umejua. Ash.
Ash.
Hadu.
Adu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha. Illa. Illa.
Sasa hiyo yote ni ya
Namaliza. Sema illa. Hiyo ndio kusilimu. Sisi hatubatizi. Ni maneno hayo. Sema illa.
inda ama ni ina.
Illa. Lahu.
Lahu.
Wa ash.
La hash.
Wa ash.
Wa. Oh, wa hash.
Hadu.
Adu.
An.
An.
Na.
Na.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulu.
Kazulu.
Rasulu.
Rasul.
Lahi.
Lahi.
Si umemaliza? Kwani ilikuwa nzito hiyo?
Hiyo nayo ni gani?
Yaani hiyo ni gani kwa Kiswahili sasa? Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Lakini kwa moyo natamka kwa ulimi yangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu
Lakini kwa moyo, lakini kwa moyo natamka kwa ulimi yangu ya kwamba Muhammad mtume ya Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Kuna mzigo hapo umebebeshwa dada. Yaani haya maneno hayo yangepimwa maneno haya na dunia vilivyomo, basi maneno haya ni mazito kuliko dunia na vilivyomo. Sasa kilichobakia kwako 62:2 Isaya.
62:2 Isaya.
Isaya, ehe.
Isaya 62:2 inasema, na mataifa wataiona haki yako,
Andiko lake la pili ndiyo. Ehe. Na mataifa wataiona haki yako, ndiyo,
na wafalme wote
na wafalme wote
watauona utukufu wako,
watajua sasa msichana huyu ameshaingia katika dini tukufu. Teremka nawe
nawe utaitwa jina jipya.
mpe. Baada ya kusilimu inatakiwa ufanyeje sasa? Upate jina jipya, si kweli? Wewe vile unajiona ungefurahi sana ukiitwa nani katika majina ya Kiislamu?
Sasa sijui hata moja.
Kuna Amina, kuna Mariam, kuna Aisha, kuna Sumaia, kuna Hadija, kuna Fatma. Gani ungependa kuitwa? Kuna Mariam, kuna Halima, yako mengi wazee wanazidi kuyachambua huko. Jina gani? Kuna Zulea. Jina gani ungependa kuitwa? Mariam. 19:16 Qur'ani, niachie mic. Mpe huyo. Wakina mama wa Kiislamu. Wakina mama wa Kiislamu, dada yetu ameingia katika Uislamu. Tunaomba mavazi ya stara. Tunaomba mavazi ya stara. Dada Mariam amekubali la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tunaomba mavazi ya stara. Sura ya 19 yake ya 16.
Na mtaje Mariamu kitabuni humo, alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, na akaweka pazia kujikinga nao.
Ehe. Teremka wewe. Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Ehe.
Tukampelekea muisha sheria yetu Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliyekamili.
Maliza. Na asante.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, aniepushe nawe.
Na ehe. Ndiyo. Imetosha. Kwa hiyo huyu kapata jina kubwa, jina ambalo liko na ushahidi ndani ya vitabu, na watu wanaomsingizia Yesu kwamba Yesu ni Mkristo, hii inakuja ikawavunja miguu, kwa sababu taarifa hii ya kuchukuliwa mimba ya Yesu ilikuwa ndani ya msikiti na aliyezaliwa ni Isa ibn Maryam. Wakina mama wa Kiislamu wako wapi? Wamchukue dada yetu ili waweze.
Nafsi ya Mungu, na Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai.
Mungu anafuliza fuliza.
Ndiyo, uzima ulitoka kwake.
Kumbe hii fuliza ilianza kwa nani?
Sio fuliza hiyo na understand French.
Mimi nisikia Mungu anafuliza nikasema, hey, Huyu Mungu akufuliza huyu. Hebu swali lako kabla Mungu afulize.
Okay, nataka nirudi kidogo hapa. Unasema hapa mlikuwa mnazungumzia Yohana 14.
Hapa kwa fuliza.
Yohana 14
Ehe.
penye Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna aendaye kwa Baba.
Hakuna, haijaandikwa hivyo.
Shika.
Hebu shika. Ukiona hakuna aendaye kwa Baba ni ndio akajibu akasema.
Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ehe. Ndio.
Mtu haji kwa Baba.
Mpe. Mtu haji, sio hakuna. Mtu hafanyeje?
Aendi kwa Baba. Aji ina maana gani?
Yaani wewe usiongeze Biblia, mpe arudie tena asome vile imeandikwa. Hii kuongeza ongeza ndio tunapata matatizo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila mpe sasa. Swali lako sasa hapo.
Hapa ndo niliona ukiwa na utata mkubwa sana hapo sasa.
Hapo sasa. Sasa umekuja kuutatua utata.
Ndio.
Haya, utatue.
Yesu, kama hauna Yesu hauwezekani ukaokolewa.
Hiyo sasa ni maoni ama swali?
Hiyo sio maoni, ndiyo kweli ya kwamba Yesu ndiye kweli, ndiye njia, kweli na uzima.
Ni nini?
Kwa hivyo ukiwa hauko ndani ya Yesu hauna uzima.
Hiyo sasa ni swali ama maoni? Maana maoni pia tunadili nayo. Kuna mwalimu wa maoni hapa.
Kulingana na wewe, nauliza.
Asimame. Hiyo sasa ni kuuliza. Haya, uliza sasa.
Kulingana na wewe, ukiwa hauna Yesu uko katika mahali panastahili wewe sasa?
Mimi sasa, yaani mimi sijui. Kuna mwalimu wa hiyo mahali hiyo panapostahili. Anaitwa Mzee Hassan Kariuki Kivenya. Ndio hiyo swali hiyo. Maana mimi nikiingia hapo ako na dakika zake nafikiri 85 aweze kuachia maiki. Mzee Kariuki.
Shukrani Mwalimu Idris kwa mambo yako mazuri. Habari yako kakanga?
Nzuri ndugu,
Mimi naitwa Hassan Kariuki, naona naitwaje?
mimi naitwa Erastus Mboya.
Erastus Boy. Karibu sana katika mkutano.
Asante, nashukuru.
Swali lako nimeelewa. Umeuliza hivi: je, ukiwa huna Yesu uko katika pahali panapostahili ama sipo?
Ndio hiyo.
Na ukasema Yesu ndiyo Mwokozi peke yake, ama sivyo?
Nimesema hivyo.
Kuna mwokozi mwingine tu ama ni Yesu peke yake?
Kwanza lazima ufahamu mkombozi ni nini ama wokovu ni nini, ndio upate kuuliza hiyo.
Sitakuuliza hivyo. Nauliza hivi, kati ya Yesu kuna mwokozi mwingine?
Ndio hiyo swali yako ndugu iweke vizuri. Kwa sababu gani? Kuokoa mtu ni kumtoa mahali ambapo yeye hawezi jitoa. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaniokoa. Kwa hivyo ukinitoa mahali penye siwezi kujitoa, ndio maana Yesu anaitwa mkombozi, maana alituokoa katika ile dhambi ya Adamu.
Asante sana. Wewe umeokoka? Wewe umeokoka kabisa 100%.
Ndio nimeokoka kabisa. Ndio
Asante sana. 19:23 kitabu cha Mathayo.
wanijibu hiyo kweli?
Anakujibu.
10 na ngapi?
19:23 Mathayo.
19:23.
Mathayo.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo. Twende kazi.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Mpe microphone.
Endelea kidogo, endelea hapo kidogo
Tulia, tunaendelea tu. Tunaendelea. Sisi tunahojiana tukiendelea. Tukiendelea tu. Tufanye kidogo tu. Hapa tunaongea neno kunahusiana na kuokoka, sawa?
Sawa.
Na wao wamesema wamefanyaje?
Nimeokoka.
Na wanafunzi pia wanataka kujua maneno ya kuhusu nini?
Wokovu.
Tusikie sasa anza ya Yesu.
Yesu akawakazia macho.
Aha. Yesu alipoulizwa habari ya kuokoka, aliwakazia wanafunzi nini? Mpe maiki.
Macho,
Ukikazia mtu macho ni raha ama ni nini?
kumwangalia.
Ukimkazia mtu macho, ukazia mtu macho.
Kumwangalia ukingojea kumwambia kitu ama ukingojea kitu.
Aya, mpe sasa.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa
Hey! Akasemaje? Hey! Kwa nani?
wanadamu hilo haliwezekani.
Hilo hey! Mpe maiki. Wewe ni binadamu.
Kwa mwanadamu haiwezekani.
Wewe ni binadamu.
Maliza andiko baba.
Ndio nitamaliza, lakini wewe ni mwanadamu.
Mimi ni mwanadamu.
Na mimi.
Maliza andiko. Maliza andiko maana huwezi soma nusu.
Haya, maliza.
Kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Mpe maiki. Kwa hivyo anayeokoa ni nani?
Ni Yesu.
Rudia andiko hapo mwisho.
Kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu.
Mpe. Kwa nani? Kwa nani? Mpe maiki. Kwa hivyo anayeokoa ni nani?
Ni Mungu kupitia kwa Yesu Kristo.
Hapo haijaandikwa hivyo. Usiongeze Biblia.
Mungu, sikiza, Mungu kuna kitu tunakiita Trinity.
Oh.
Yeah, kuna kitu tunakiita Trinity, ina maana 3 in 1.
Oh, 3.
3 in 1.
Hebu
So ndo hapo unasikia
ngoja tupige mahesabu. 3 1 2 3.
in 1.
Sawa?
Yeah.
Hiyo ni ngapi?
Tatu.
Hiyo ni tatu.
Tatu.
Hii tatu inaweza kuwa moja.
Ikiwa inafanya kazi kwa pamoja.
Hiyo ni mathematics gani hiyo?
Hiyo ni tatu.
Tatu. Kwa hivyo Mungu ni tatu.
Hii jambo ndio umesikia hapa, umesoma hapa 19:13 ikikwambia hii ni mambo ya kiroho.
Oh.
Huwezi kuyafahamu ndugu.
Mimi siwezi kuwafahamu.
Kabisa.
Haya, taratibu, nenda taratibu tu. Najua mimi ni mwalimu, mwanafunzi. Nisikize kwanza, wacha kusoma kwanza. Nisikize ndio tuelewane.
Nakusikia.
Wewe ni mtu wa kiroho na wewe umesema ni wa kanisa la kiroho. Kwa hivyo wewe uko na roho. Uko na roho wewe?
Niko na roho.
Mimi sina roho. Lakini wewe uko na nini?
Mimi niko na roho.
Haya, mpe huyo Hosea 9:3.
Hosea 9:3.
7.
Hosea 9:7.
Aha.
Inasema,
Unasikia? Tunaelewana vizuri. Amesema yeye ni mtu wa kiroho na kanisa yake ni ya kiroho. Mimi nikamwambia mimi sina roho. Tusome. Soma, situlia tu.
siku za kupatilizwa zimekuja.
Unajua yeye ni mchungaji. Sasa tunaenda na wewe kichungaji.
Siku za kupatiliza zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Aha. Aha.
Israeli atayajua hayo.
Aha. Aha.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho,
Aha. Mbe huyo uko na roho.
Maliza ina
Haya, maliza.
huyo mtu mwenye roho,
Huyo mtu, hiyo ni Biblia inasoma
huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ni nini? Haya, mpe mai.
soma yote ndugu. Usisome
Soma, sio mimi nimesoma. Sio mimi.
Unajua ni kitu.
Taratibu baba. Soma, mteremkie chini. Haya.
Huyo mtu mwenye roho ana wazimu kwa sababu ya wingi wa uovu wako,
Haya. Aha. Aha. Unasikia kumbe una uovu.
na kwa sababu uadui umekuwa mkubwa.
Eh. Aha. Aha. Haya, imeisha. Nini ingine unataka?
Efraimu,
Huwezi ongeza na ukapunguza. Yote imesomwa, iko kwa Biblia. Endelea tu.
Efraimu, Efraimu alikuwa mlinzi pamoja na Mungu wangu, na huyo nabii mtego wa mawinda ndege u katika njia zake zote.
Haitabadilika hata kuendelea. Eh. Aha. Aha. Sasa unaenda wapi sasa?
Si umesikia ndugu?
Aha.
Kuna yule mtu anazungumziwa hapa mwanzo, kuna mtu fulani anazungumziwa.
Mhm. Aha. Ndiyo.
Ni kama vile saa hii. Ngoja nikupe mfano.
Nyamaza.
Lakini tulipokuja katika Ibrahimu, maandiko inazungumzia Ibrahimu hapa. Na sisi tu ahadi wa kutoka kwa Ibrahimu haiwezi kutuzungumzia vile inazungumzia huyu mtu mwingine. Ndio huyo.
Umemaliza mchungaji?
Ndio.
Umemaliza eh?
Nimemaliza, tumesikia mwenyewe.
Andiko inasema ukisema uko na roho kuna nini?
Huyo ni nabii mwingine anazungumziwa.
Alikuwa na nini?
Huyo nabii
Alikuwa na nini ndani yake?
alikuwa na roho.
Na wewe una nini?
Kwa hiyo kuna roho wa Mungu na kuna, kwa hiyo sio kila roho inatoka kwa Mungu. My friend, you have to understand. Ni kweli, sio kila roho inatoka kwa Mungu.
Sitaki kupeleka mbali sana, sitaki kupeleka sana. Kwanza masala ya kuokoka kwanza, wanafunzi wameambiwa kwa wanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu ndio anaokoa. Ndio nikakuuliza kuna mwokozi mwingine ndani ya Biblia isipokuwa Yesu peke yake? Mungu nirudishie microphone tena mara ya mwisho.
Mimi najua Yesu kuwa mwokozi wa maisha ya wanadamu wanaompokea.
Haya, mpe mic. 3 Waamuzi 3:9.
Waamuzi 3:9.
Wewe unafikiria tu Yesu Yesu tu. Waokozi ndani ya Biblia wao wa kuokoa ni wengi. Mpe mic usikie.
Kisha wana wa Israeli.
Kisha wana wa Israeli, mpe mic. Yesu alikuwa anatokana na wana wa Sikia sasa.
Israeli hao.
Kisha wana wa Israeli.
Kisha wana wa Israeli walipomlingania Bwana,
walipomlingania Bwana, Bwana akawainulia.
Bwana Mungu akawainulia wana wa Israeli mwokozi.
Wana wa Israeli Mwokozi.
Nani huyo?
Aliyewaokoa, Yaani Othnieli.
Aliyewaokoa. Yaani Mpe maiki. Huyo ni mwokozi mwingine.
Si ni sawa?
Sasa
Nimekuelezea ndugu. Sasa hiyo imeenda wapi? Kwani iko mbali?
Mchungaji, I'm a very simple person.
Nimekuelezea vizuri ndugu yangu.
Mchungaji, I'm a very simple person. Hapa tumepata kumbe wana wa Israeli walimulilia Mungu, wakaletewa mwokozi mwingine ambaye aliwaokoa.
Ndio. Anaitwa Othnieli.
Anaitwaje? Kwa hivyo hao ni wangapi?
Hao hata wewe sikiza, sikiza, kuna ule wokovu ninazungumzia.
Ukiongeza kwa Yesu ni wangapi?
Hata wewe unaweza ukaniokoa. Au alimlilia Mungu akatumia mtu anaitwa Othnieli akawasaidia. Sasa wokovu, kuokoa mtu ni kumtoa katika shida fulani, na hiyo ndio halisi yake.
Kwa hiyo tumepata wokozi ni ngapi kwa Biblia?
Ati wangapi? Ni wengi.
Tumepata
Hata Musa aliokoa wana wa Israeli akawatoa katika Misri. Wewe unajua wawili ni wengi ndugu yangu, lakini wokovu maana yake ni kutoa mtu katika mahali hawezi jitoa.
Oh, okay. Kwa hivyo usipookolewa na Yesu upate uzima wa milele.
Hiyo ndio maana halisi. Uzima wa milele huwezi pata.
Huwezi pata. Asante sana. Wewe unamwamini Yesu?
Mimi namwamini Yesu.
Akisema kitu utafuata ama utakataa?
Akisema nitafuata, ndio.
Utafuata. Na ukikataa?
Siwezi kataa. Nitakataa aje na amesema?
Na ukikataa?
Nitakataa aje?
Narudia mara ya tatu.
Amesema.
Na ukikataa?
Yesu amesema. Na mimi
Haya, asante sana. Ile 10 Mathayo.
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Ehe. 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 Fanyaje? Tangu mwana na yeye Mpe maiki mchungaji.
Ndio.
Yesu anasema shetani alikuja kwake kumjaribu.
Ni kweli.
Akamwambia, tafadhali ya shetani nenda zako.
Nenda zako.
Maana imeandikwa tangu zamani, msujudie Bwana Mungu wako na mwabudu yeye peke yake.
Yeye peke.
Tangu uzaliwe umeshai sujudu, mchungaji?
Namsujudia Mungu kila wakati.
Kusujudu ni kufanya nini?
Ni kumuinamia Mungu wako.
Kivipi? Hata si ndio hii. Mpe ndio hiyo tuonyeshe mchungaji. Hapo hapo. Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo. Toka hapo watoto.
Maana
Ndio hiyo.
haina shida, haina shida.
Haya, haya.
Haya, unataka Yesu anasema tumsujudie Mungu.
Haya, kusujudu ni kufanya nini? Hawa watu wote naweza.
Sikiza,
Hawa watu wote sikia kidogo, tulia dakika moja.
sio venye unaanda.
Sasa sikia dakika moja.
Uko mbali na kuelewa ndugu yangu.
Nisikize. Wewe nisikize mtu wa kiroho. Hawa watu wote wako hapa wameacha kazi zao wakusikize wewe na wanisikize mimi.
Ni kweli.
Wewe ukiwapoteza ama mimi wapoteze, waende motoni, si ndio tutaenda kuulizwa na Mungu, sawa? Kwa hiyo tunataka hawa watu wakitoka hapa wakienda nyumbani warudi na faida, ama ni kweli rongo?
Ni kweli.
Na maandiko tunasoma katika vitabu.
Yesu amesema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na umwamini yeye peke yake.
Peke yake.
Sasa tunataka hawa watu wengi hawajui kusujudu ni nini. Ili wajue lazima wao waonyeshe na mimi niwaonyeshe. Sawa si sawa?
Ni sawa.
Haya basi waonyeshe kwanza.
Sikiza. Sio hivyo, unaelewa vibaya ndugu yangu. Kwa kwako ni kubaya.
Okay, kama mimi sinaelewa vibaya, hebu eleza hao raia wako hapa wote kusujudu ni kufanya nini? Short and clear.
Kumsujudia Mungu ni sawa na kumnyenyekea Mungu. Yaani kuomba ukiwa ndani ya roho.
Ulitoa wapi hiyo maneno unasema? Hiyo maneno toa kwa Biblia hiyo unasema. Toa hapo kwa Biblia, chukua Biblia tuambie, tuonyeshe hiyo maneno unasema. Ati kusujudu ni kusujudu ni kufanya hivi, toa.
Mahali ulikuwa umesoma hapo hapo 10.
Wapi? Wewe ni mtu wa kiroho na uelewi.
Sikiza, sio kwa sielewi. Unaona? Mahali ulikuwa umesoma.
Kusujudu ni kufanya nini?
Wajua wewe wajua unataka mambo ya kimwili, unaona? Na mimi niko katika roho.
Wewe kwani watu wanasujudu si wako na mwili?
Sasa wewe kwa understand ni ngumu. Haya, sikiza. Niko na swali nyingine.
Kwani tunasujudu kimwili ama tunasujudu kiroho? Mwanadamu anasujudu kimwili ama anasujudu kiroho?
Ni kunyenyekea Mungu. Kunyenyekea Mungu. Haya, ngoja kidogo. Niko na swali.
Kama hujui, usiulize swali kabla hujamaliza hiyo.
Niko na swali. Lazima nitauliza.
Usiulize kwanza mpaka tumalize hii, hawa watu wote waelewe. Wakishaelewa basi ndio tunaenda kwa swali lingine. Kwa sababu wewe umeshindwa na kueleza wao wananchi maana ya kusujudu, naomba nikusaidie, nikukopeshe, lakini utanilipa. Patia msomaji Nyakati wa Pili 7:3. Sasa lete hii sasa nikuonyeshe.
Nyakati ya Pili 7:3. Nyakati wa Pili 7:3
Songa watoto, songeni, songa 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 watoto. Haya. Haya, nataka uangalie hapa sasa.
inasema,
Inafundishwa sasa. Biblia yenyewe imejitosheleza yenyewe. Inafundisha maana yake kusujudu ni kufanya nini?
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu,
Ndiyo. Hebu niangalie hapa mchungaji wa kiroho. Niangalie hapa. Wakasujudu, yaani kusujudu ndio hii sasa. Kusujudu.
wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Hata Wakasujudu kifulifuli mpaka nchi. Nchi ni wapi mdamai? Nchi ni wapi?
Chini.
Kwa hivyo wakasujudu mpaka wapi? Hapana.
Nimesikia.
Kwa hivyo kusujudu ni kuweka uso wapi?
Amesema uso.
Kwani unasujudu na nini? Unasujudu na nini?
Nataka nione mahali pameandikwa hiyo unasema akasujudu kwa uso kutoka kwa Biblia.
Haya, Kutoka 38.
Kutoka 34:8. Mtu wa roho
Haya, huo ni Musa.
inasema Musa,
Hebu kwanza kabla hujaenda huko, hebu soma Yohana 5:45.
Yohana 5:45.
Soma. Ndio tukuje huko.
5:45 Yohana inasema 5:45.
Ndiyo.
5:45 inasema 40, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Inasemaje?
Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini nyinyi.
Ndiyo. Ndiyo. Mbe maiki. Yesu anasema msidhani mimi nitawashtaki kwa nani?
Kwa Musa.
Kwa hivyo anayewashtaki ni nani?
Ni Musa.
Ni Musa, sawa? Ni Yesu anasema usidhani mimi nitawashtaki kwa Mungu, lakini kunaye anawashtaki ambaye ni Musa. Sasa sikia Musa anasemaje? Sikia Musa anasemaje? Msikize Musa vile anasema.
Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka. Karaka ni lugha ya Kiebrania. Karaka ni kufanya namna hii. Naona vile Waislamu wanafanyaga. Waislamu wanafanya hivi. Hivi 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 ndio karaka. Lakini tunasema rukuu.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake.
Akafanyaje? Mbe maiki anainamisha nini?
Kichwa.
Kwa hivyo ni kichwa eh?
Ameinamisha.
Na ndani ya kichwa kuna uso na masikio na nini?
Sawa.
Sawa eh?
Kichwa chake.
Hata nchi akasujudu.
Kwa hivyo Musa, mpe mic. Musa ameweka uso wapi?
Chini.
Chini. Na Musa nabii wa nani?
Wa Mungu.
Wewe ni bora kuliko Musa? Wewe ni bora kuliko Musa?
Wewe unamwamini Musa?
Wewe nakuuliza, wewe ni bora kuliko Musa? Mimi si bora kuliko Musa. Wewe ni bora kuliko Musa?
Nani mimi? Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuuliza hivyo kwa sababu Musa, sababu ni hivi, Musa aliweka kichwa chake wapi?
Nataka uniambie sababu. Aliinamisha chini.
Chini. Wewe tangu uzaliwe nani mchungaji wa kiroho? Umeshaiweka kichwa chini kama Musa?
Sawa, tuendelee.
Sawa eh?
Nimekubali.
Hiyo imeingia. Sasa usukuma sana. Unajua mtu mzima akisema sawa, hakuna haja msukume kwa ukuta. Unajua hiyo maneno imefika hapo. Sasa mchungaji, una swali lingine?
Niko na swali.
Gani?
Nataka kuuliza hivi.
Uliza swali tena, uliza ile ngumu kabisa.
Siulize ngumu, nataka kuuliza tu ya kawaida ujibu.
Na uliza kuna makosa tunafanyaga sio Waislamu.
Sasa hii
Usiogope, sema mbona nyinyi Waislamu mnafanyaga hivi? Mbona nyinyi mnafanyaga? Mbona nyinyi mnaangalia Maka kule kwa jiwe nyeusi kule? Mbona nyinyi mnaoa wanawake wanne? Mbona nyinyi Waislamu mkiomba mnaelekea pande moja nyinyi wote? Mbona wanawake wengi wanajifunika kuanzia juu mpaka chini? Tuulizeni maswali kama hiyo. Hii ndio chance unapata, unauliza swali yoyote inahusiana na Uislamu. Hapa hapa walimu wako. Nikishindwa walimu wangu wako hapo, huyu ni mwalimu, mwalimu mwingine ndio huyu, mwalimu mwingine ndio huyu, walimu ni wengi.
Okay. Nataka niulize hivi.
Uliza.
Wakati huu naona mmefunga, si ni kweli?
Asante sana.
Waislamu wamefunga.
Yes.
Hii kufunga kwenu mlitoa wapi?
Tulitoa wapi? Korani 2:183.
2:183. 2:183 Inasema, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Ndio. Inasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ampe mic. Ilitoka kwa Mungu.
Okay. Sasa ni lazima kila mtu ajue kwamba ninyi Waislamu mmefunga.
Lazima kila mtu ajue.
Kwa nini?
Kwa nini? Mpe huyo. 8:21. 8:21 kitabu cha Ezra.
8:21 Ezra.
Lazima kila mtu ajue.
Ezra 8:21.
Kufunga haifichwi.
8:21.
Ezra.
8:21 inasema, nishafika 8:21 inasema, ndipo nikaamuru
Inasemaje? Katika kidogo, ngoja kidogo. Katika Korani tumeona kwamba Mungu anasema ndani ya Korani tumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yetu. Waliokuwa kabla yetu sisi, hii generation ni wana wa Israeli. Kwa hivyo tumelazimishwa kufunga kama vile wana wa Israeli walikuwa wanafunga. Nisoma sasa.
kufunga
Huyo ni Ezra akalazimisha wana wa Israeli kufunga. Mpe maiki. Kumbe hata wana wa Israeli walilazimishwa kufanyaje?
Walilazimishwa kufunga.
Na sisi tumelazimishwa kufanyaje?
Wajua kufunga kulingana na vile ninajua.
Akili zako lakini.
Maandiko nitatoa
Maandiko hivi. Hata watu unajua na kule wanaenda. Twende.
mwanzo. Kabla sijaendelea nisomee Isaia na
58. Ama ni ngapi? Sawa.
58 ngapi?
Twende. Aseme sasa hapo nimeshamfungulia njia.
58:1. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Teremka chini, mimi najua kule nataka kule 4 5 huko.
Walakini wanitafuta kila siku.
Enda tano.
5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Hebu sikia baba, mchungaji wasikia vizuri. Kufunga namna hii, je, ni saumu niliyoamrisha mimi?
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake, na ni kuinama kichwa kama unyasi, na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
Ehe. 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 Ehe.
Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa kwa Bwana?
Ehe. Ehe.
Maandiko inauliza hapa, kufunga niliko kuchagua mimi ni kuinamisha kichwa chini kama unyasi na
Rudia tena. Umeanza juu. Tuanzie hapo juu tuteremke na andiko polepole. Usirukaruke.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Eh. Eh. Mike, tuanze na hiyo ya kwanza. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyosema mimi? Saumu ni nini?
Saumu ndio hiyo kufunga.
Oh, kumbe saumu ni kufu?
Ndio.
Nyinyi mnafungaga saumu? Sasa hiyo Waislamu, kila Muislamu nasikia akisema mimi niko saumu. Kila Muislamu. Umeshaisikia Wakristo wakisema mimi niko saumu?
Wakristo wanafunga, ni venye hawatumii jina saumu.
Nauliza hivi, nauliza hivi.
Sisi hatutumii jina saumu, lakini Wakristo wanafunga.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa nini hamtumii jina saumu na iko ndani ya Biblia? Nani aliwakataza?
Hatukukatazwa, lakini ukifunga sio lazima. Wajua
Nauliza hivi. Ninakwambia wewe mchungaji, wewe si mfuasi halisi wa Yesu.
Ngoja kidogo nikwambie. Wajua katika kufunga kwetu sisi hatufanye kama vile ninyi.
Mnafungaga aje?
Kufunga kwetu tunafunga katika siri, na ninyi mpaka mtangaze. Na ndo hapa Mungu anauliza, hii saumu mimi ndiye hii saumu ni ile niliyoichagua.
Mbe endelea, kunaanza hapo chini. Enda 6. Umesoma 5.
6.
Enda 6 upate anza.
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii,
Sasa saumu yenyewe sasa ndio Mungu anaeleza sasa.
kufungua vifungo vya uovu,
Kwanza ni kuachana na uovu. Wakati unafunga, na ndio tunaambiwa hata ndani ya msikiti, wakati unafunga usifanye dhambi hata moja, panafanya makosa. Endelea.
kuzilegeza kamba za nira,
Na kulieleza roho zako kama za nira.
kuwaacha huru walioonewa,
Na watu kuacha huru, kama ni mtumwa na mwacha huru.
na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako,
Mpeleki. Umeona Waislamu wakipeana chakula wakati wa Ramadhani? Msidanganyane, hii ni kitu inaonekana wazi.
Mimi sikuona, lakini najua ufanye.
Waislamu gawa chakula kwa wale maskini, wale watu ambao hawajiwezi. Unakuta kila mtu anapewa chakula, hata kama mimi niko na uwezo, kama naweza kununulia mtu mmoja chakula, namnunulia chakula. Ndio hiyo, endelea.
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Na maskini ndio naona wakati ya mwezi wa Ramadhani hakuna tajiri wala maskini. Unaona tajiri anaishi Lavington ama anaishi pahali inaitwa nini? Kitisuru, ama anaishi Karen, lakini unakuta analeta maskini ndani ya nyumba yake. Mara ya kwanza wanakula na maskini pamoja. That is Islam. Ndio hivyo hivyo hivyo. Nyinyi mnafanyaga hivyo?
Si ndio?
Mnagawa chakula.
Sisi tunasaidia maskini, tunasaidia.
Unasaidia nani? Usitudanganye. Tunaonaga. Wewe unafunga mlango, unasema ni siri, unajifungia ndani peke yako. Hata unakula ugali yako peke yako, hata jirani yako haoni hata chembe.
Wewe ndio kuelewa, hujaelewa. Sikiza, sikiza, nikiwa na uwezo naweza nunua chakula nipee yule ajiwezi, unaona, na vitu vingine zaidi, hata zaidi siwezi tangaza, sio lazima nitangaze, sio lazima nitangaze, lakini wajua, wakati umefunga, maandiko inasema unajipaka mafuta, usitangaze, usikae kama mtu ambaye ako na njaa mingi,
Kwanza sasa. Kwani
Lakini
mimi ukiniangalia hivi, ngoja kidogo. Na mimi as example na mimi.
lakini
Wewe ukiangalia hii watu hapo unaona wako na njaa.
my friend,
Niangalie kwanza mimi. Angalia mimi natabasamu tena nasikia raha ndani ya moyo, nasikia raha tele. Angalia vile watu wana smile hapa. Hawa wana njaa kweli? Wewe mchungaji wa kiroho, hawa wana njaa. Alafu wewe mchungaji, mnafunga kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Biblia inasema mfunge saa ngapi mpaka saa ngapi?
sasa wakati wa kufunga, ukiamua kufunga unafunga, ndio
Hamna wakati ya kufunga. Unafunga. Na mnafunga mwezi gani?
unaombea unafunga Hakuna mambo na mwezi, hakuna mambo na nini. Unafunga sio kama wewe venye unafunga.
Nauliza hivi, yaani Biblia haijasema mwezi gani mfunge.
Wewe nikuulize swali.
Ndio nataka uniambie.
Ngoja kidogo.
Biblia haijasema mwezi gani mfunge.
Ngoja kidogo. Saa hii ukifunga hii wakati huu wa Ramadhani, utasubiri mpaka wakati mwingine wa Ramadhani ndio ujinyime, ni kwa ajili ya Mungu.
Nani alikwambia hivyo? Sisi sio Ramadhani peke, sio Ramadhani peke yake.
Si wewe umepewa Mungu na mimi sijapewa.
Sisi kuna kufunga kwingine tunafungaga. Hata pengine unaweza funga ukiwa na problem, kama uko na shida unaweza ukafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni unafunga, na ukiwa kuna kitu fulani unaweza ukafunga. Si ati lazima Ramadhani peke yake. Ramadhani inaenda hiyo ni mwezi mzima, lakini kuna kufunga kwingine ambayo tunafungaga. Na tena tunafunga Jumatatu na Alhamisi. Unasikia ndugu yangu? Mimi nauliza hivi, Biblia haijasema ni mwezi gani mnafaa watu wote wafunge.
Sasa
Unajua ama hujui?
najua, lakini masaa yangu imeenda.
Sasa ikiingia
Tafadhali nitakuja wakati mwingine.
lakini ngoja kwanza kabla hujaenda, ngoja nikusaidie basi. Biblia inasema Wakristo mfunge mwezi gani? 36:9 kitabu cha Yeremia.
36:9
Alafu wewe utaniambia kwa sababu unakula Krismasi na mimi naenda Idi. Hiyo ndio ya mwisho, alafu tumalizane uende zako. Utaniambia nani alikwambia wewe unakula Krismasi? Na mimi uniulize kwa nini mimi naenda nasherehekea Idi. Haya, soma.
36:9.
9.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote
Ndiyo. Ndiyo. Ni watu wote ndio naona Waislamu tunafunga sisi zote.
waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Wakafanyaje? Mpe. Biblia inasema, najua unaondoka.
Ila
Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walifunga mwezi wa kenda. Mwezi wa kenda ni ngapi?
mwezi wa 9,
Na mwezi wa 9 uko na siku ngapi? Mwezi wa 9 uko na siku ngapi?
30 days,
Na walifunga wakiwa
wana wa Israeli wote.
wo, na sisi tunafunga tukiwa wo, na sisi tunafunga tukiwa wote, wote si wote wanafunga wote, sio?
Wakati huo Waislamu, si Waislamu sasa, Waislamu, si ndio?
Na sisi Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Naona unakimbia sasa kwa sababu haya, sawa, nitakuruhusu tu, lakini siku nyingine ujue.
Sumu ndugu yangu.
Lakini kufunga na umetoroka kwa sababu nimekuambia mambo ya Krismasi na mambo ya Idi, ndio naona unavaa bagi yako unachomoka. Lakini sitaki kusukuma sana.
Mwezi wa
Nenda salama, Mungu akufikishe salama bali unaenda, na Mungu akujalie wewe Muislamu. Hiyo inawezekana, Mungu akitaka utakuwa tu.
hiyo haiwezekani ndugu yangu. Soma Romans 1:26.
Haya, na ukiendaga hiyo hatuwezi kusoma kwa sababu umeenda. Hatuwezi kusoma kwa sababu umeenda. Wewe basi unajua unaenda kazi, naona unapigwa simu. Hebu habari yako.
Asalamu.
Karibu katika mkutano.
Yes.
Unaitwa nani kakangu?
Vincent.
Vincent. Na swali?
Ndivyo.
Swali gani?
Hapo katika Ramadhan umesema ni mwezi wa kenda, na wajua hujaweka wazi kuna kalenda tofauti.
Yes.
Kuna kalenda aina nne, na hujatuambia je, hizi kalenda zote kuna ushahidi wowote wenye unaweza thibitisha kweli hizi kalenda zimetokana nini, na au kuna ushahidi wa kuonyesha kuwa hii kalenda siku ilianza siku ya yaani mwaka ulianza siku fulani, alafu hizi siku mbona wengine wanasema Ijumaa ndo siku ya saba, Jumamosi ndo siku ya saba, wengine Jumapili. Hiyo ndo mada tatanishi.
Kwa hivyo kalenda inakusumbua.
Alafu swali la pili, katika sijui ni kitabu cha Bukhari hadithi ngapi, ni kama inasema kulikuwa na watu walikuwa wanaabudu miungu hapo. Qurani iliongea yani Maka kabla ya Muhammad, Waarabu walikuwa wanaabudu miungu, na ikaashiria Kuna ile siku yenye watu walikuwa wanaabudu Mungu jua, Mungu mwezi, wengine hasa kama sisi wa Afrika utapata mtu anaabudu mawe, mimi ni Mluya, utapata watu walikuwa wanaabudu wengine miti, wengine wanaabudu nini.
Haya. Haya. Swali yako mwalimu amesikia, wacha akuja atakujibu hiyo maswali polepole.
Sawa,
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
asante.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaka, nimekuelewa vizuri sana.
Yes.
Kwanza mtu kusema Ijumaa ndio siku ya mwisho au kusema Jumapili siku ya mwisho au nini, hiyo sijaipata vizuri, kwa sababu kitu ya kwanza, Ijumaa sisi tumetajiwa katika Qur'an. Ijumaa
Ndivyo, lakini swali yangu ni je, kunaweza kuwa na ushahidi wowote wa kuthibitisha kweli mwaka kwa mujibu wa Biblia kunaweza tokea ushahidi wa kuthibitisha kweli juu mujibu wa Qur'an? Mnaamini mwaka wa kwanza ulianza sijui Muhammad akitoka Madina akienda Maka, na kwa Biblia kunaweza tokea kitu kama hicho ama kutakuwaje? Hizi kalenda zinatuchanganya.
kwa Biblia hakuna. Kwanza kalenda ambao watu wanawatumia ni Gregorian calendar, hiyo haiko katika Biblia. Ile iko katika Biblia ni kalenda nyingine ya kishirevu na miezi ya Wayahudi. So katika hii Wakristo wanaotumia hiyo haiko. Na wewe unajua vizuri Wakristo katika kufuata Biblia hawafuati wengi. So hiyo ni miezi ilitengenezwa Gregorian calendar, ndio watu saa hii wanatumia. Lakini katika Maka ni kweli kulikuwa na watu wanaabudu masanamu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja, kazi yake ilikuwa ni kuyaondoa yale masanamu ili watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Na siku ni kweli ilikuwa kuna siku watu wanaabudu jua, kuna siku watu wanaabudu nini, ilikuwa 8:16 Ezekieli. Sikiza, kuna watu walikuwa wanaabudu jua, ndio wakaita Sun Worshiping Day. Wakati waliona watu wanakuja wakijanjaruka, ikaitwa Sunday, ikaondolewa Worshiping Day. Sikiza vizuri, 8:16 Ezekieli.
8:16.
Ezekieli na uteremke kama charani, dakika naona ni 20 peke yake.
Akanileta mpaka
Sikiza, akanilete mpaka
ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
na natazama mlangoni pa hekalu la Bwana.
kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25
Yaani kulikuwa na kama watu kama 25 hivi.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Sikiza, kwanza wamelipa kisogo hekalu la Bwana na nyuso zao,
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
yaani wanaelekea nyuso zao katika upande wa mashariki, nao hao walikuwa wakiliabudu jua, ndio ikaitwa Sun Worshiping Day.
nao wanaliabudu jua.
Lakini wazungu walipokuja wakaona watu wanakuja wakijanjaruka, wakaondoa neno worshiping wakaita Sunday. Na ndio unaona vita kubwa imekuwa kwa Wakristo wa Jumamosi na wa Jumapili. Wa Jumamosi wanasema hao wa Jumapili ni waabuduo jua, kwa sababu ilikuwa imetabiriwa. Nao wa Jumamosi hakuna andiko inasema Wakristo waabudu Jumamosi, hakuna. Sasa wanashindwa kuwa convince hao wa Jumapili vipi wataabudu Jumamosi, ambao wanajiita wa Sabato. Wameshindwa kwa sababu hakuna andiko inasema abudu Jumamosi. Lakini sisi Waislamu hatuna kifua. Sisi Qur'ani inatuambiaje? 62:9 Qur'an.
62:9 inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
Naam. Enyi mliamini, sikiza, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala, tena imetajwa siku maalum, na naomba Mkristo yeyote akuje aniambie wapi imeandikwa abudu Jumapili.
siku ya Ijumaa,
Mkristo yeyote akuje anitolee wapi imeandikwa abudu Jumamosi. Hii mkutano unafunga, hata kama ni mchungaji ama papa, aje anitolee mahali naambiwa Wakristo waabudu Jumapili au Wakristo waabudu Jumamosi. Sisi tunafuata kilichoandikwa, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa. Sikiza Qur'an nasemaje?
nendeni upesi Kumtaja Mwenyezi Mungu,
Nendeni upesi Sikiza, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Na fanyeni nini?
na acheni biashara.
Na acheni biashara.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Kufanya hivi Sikiza, hii sisi tumeambiwa na Qur'an. Ijumaa kukiadhiniwa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unaona Waislamu wanafunga funga biashara, wanakimbia kwa msikiti. Wakimaliza wanarudi kwa biashara. Hiyo ni Ijumaa. Na kila siku bado tunaabudu mara tano kwa siku. Qur'ani 22 36.
22:36.
Safiri kama charani.
Namba
24 wewe.
24 36.
Ndio hiyo.
36 inasema waonekane kwa kusali
Sikiza tena, tunaambiwa ile ni ya Ijumaa. Tena tunaelezwa tupatikane kwa kusali Sikiza, mara tano.
nyakati tano
Ndio unaona hata saa hii kukiadhiniwa tunakimbia kwa msikiti. Tunaambiwa tena tupatikane kwa kusali nyakati tano. Tena tuende kusali wapi? Malizia.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Katika nyumba ambazo tena hizo nyumba Mungu amezichagua, tena ameamrisha zitukuzwe hizo nyumba. Nyumba gani hizo?
na humo litajwe jina lake,
Na humo tena kwa hizo nyumba litajwe jina la Mwenyezi Mungu. Nyumba gani hiyo?
yaani misikiti.
Yaani misikiti. Unaona, sisi Waislamu tunaambiwa mara tano tupatikane kwa msikiti. Tena tunaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, tena tukimbie. So sisi Waislamu tuna evidence yetu ya kwenda. Mpe. Mmenipata eh?
Ndivyo.
Tulia dakika mbili, mpe Simiyu. Tumsikie Simiyu. Simiyu ama sio Simiyu?
Simiyu.
Asante, ubarikiwe. Wewe Simiyu, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu? Kwanza kabla hujauliza, wewe ni Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, asante. Swali yako ni gani uko nayo?
Swali yangu ni for example, saa hii watu wa okay, Waislamu, najua Waislamu before waende kuswali naonanga wakiosha mikono Yeah.
Na miguu.
So for example wale Waislamu wanaishi desert hutumia nini?
Asante. Qur'ani imejibu 5:6 Qur'ani. Yaani wewe ukiuliza chochote Qur'ani imekujibu. Hamna cha kubahatisha sisi.
5:6.
Wale Waislamu ambao wanaishi sehemu hamna maji watafanya nini?
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ama hamna maji. Aha. Aha. Na. Aha. Aha. Aha.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni, au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji,
Aha. Eh. Aha. Vyenye huyu ameuliza, ukikosa maji utafanyaje huko kwa desert?
basi kusudieni tayammamu,
Sikiza, unaambiwa kusudieni tayammum, udongo.
udongo,
Tena unaelezwa ni nini hiyo tayammum, mtatumia nini? Ni udongo msafi, kwa sababu kumekauka, unapigisha mikono yako.
mchanga ulio safi,
Tena mchanga ulio safi, na mpake katika nyuso zenu na mikono yenu.
na kuupaka nyuso zenu na mikono yenu.
Tena umeambiwa sehemu ya kupaka hiyo udongo, sio kila sehemu, hapana. Nyuso zenu na mikono yenu. Sema hivi. Ndio hiyo tunaambiwa utayamam. Alafu ukitayamam, ukifika mahali kuna maji ndio utatawadha. Yaani Uislamu ndio dini pekee yake Mungu amefanyia watu wepesi. Hatufuate akili yetu, tunafuata iliyoandikwa. Tulia wewe, tulia kwanza. Simiyu kwanza naye alambe kidogo. Hii mic nzuri. Alete swali nyingine Simiyu.
Okay, for example mtu nilislimu na nikakuja nikapata shughuli zingine zenye siwezi enda msikitini, nikaanza kuenda kanisani.
Naam. Naam.
Kuna haja tena ya kusilimu?
Lazima usilimu kwa sababu ulirudi ukaenda kanisani. Kama haukuenda kanisani, ungerudi tu uanze kusali. Lakini maadamu tena ulienda ukaingia kule kanisani, sasa ukarudi kwa kufuru. Maana yake ulikufuru. Kwa sababu kama ulienda tu ukakaa nyumbani, yule umegafirika kwa sababu haukuenda kanisani, maana yake hukurudi nyuma. Wewe kama ulisilimu ukakaa hivyo, na ndio unaona watu wa kusilimu tunawahusia kufanya bidii sana ya kusoma, kwa sababu mtu aliyesoma dini yake anajua hata akienda ushago hakuna msikiti, anajua namna ya kusali, atasali peke yake, atachukua maji atawadhe, asali, na anajua ni taimu gani ya sala, kwa sababu amesoma. Ndio Uislamu unahusia watu kusoma, sio kufuata kwa kusikia.
Ili ukienda mahali hakuna Waislamu, wewe Uislamu wako utaudhihirisha kivyako. Wewe utaenda utasali, utamaliza. Hata ukikaa miaka 20 na uko peke yako, utakuwa ukisali na ukifanya kila kitu. Ukirudi mahali kuna Waislamu, basi utaendelea kawaida. Lakini kama ulisilimu kisha ukarudi kwa kanisa, lazima utasilimu tena, kwa sababu ulikufuru, kwa sababu ulirudi kule kwa ile imani ya kusema Mungu ni Yesu, Mungu ni watatu, Mungu ana mtoto. Hiyo umekufuru kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini kama ulikaa hivyo tu ukakaa kwa nyumba haukusali huku nini, wewe ulikafirika, inabidi urudi na uende uanze kusali upya vizuri. Lakini kama ulirudi kwa kanisa utasilimu, maana ulikufuru pale. Sababu ukienda kule ni mambo mengine unaelezwa.
Sawa.
Ndio unataka kusilimu ama? Hapa tulia wewe, sio wewe, ni usimiu unamalizana naye. Ndio unataka kusilimu ama
Nafikiria.
unafikiria? Basi hakuna kulazimisha mtu kuwa katika Uislamu. Qur'ani 2:256. Alafu tukuje kwa huyu wa mwisho. Wewe tulia kwanza tumsikize, kila mtu na haki yake, na kama kuna mchungaji ateremke mapema, kwa sababu leo naona dakika ni kama 9, si ndio? Yake muda 7. Leo nilikuwa nataka tuzungumzie pia sadaka. Nani alisema watu wapeane sadaka kwa wachungaji kanisani? Mimi nimetafuta kwa maandiko nikakosa. Sasa sielewa hii mambo ya kupeleka sadaka imetoka wapi? Hiyo nataka tuzungumzie. 22:256.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Tena sikiza Simiyu, katika Uislamu hakuna kulazimisha mtu kuwa Muislamu.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Yaani ukweli umekwisha pambanuka na upotovu.
Basi anayemkataa shetani
Basi anayemkataa shetani
na akamwamini Mwenyezi Mungu,
na akamwamini Mwenyezi Mungu bila wasiwasi, yeye.
bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu.
Asante sana. So kazi yetu ni kukufikishia na hatuwezi kukulazimisha. Ni wewe ukitaka unasilimu, usipotaka ndio hivyo. Mpe huyu wa mwisho. Kaka wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Anaitwa Sami.
Aseme.
Sami Kuria.
Sami Kuria.
Yeah.
Kuria umete mwana ulipo.
Maro.
Moro, Moro joro na kuna ikuru.
Mosamit.
Asante sana. Je, una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Nilikuwa nataka kuuliza
Naam.
katika Ukristo kuna yani Quran tunahitaji hiki kitabu.
Naam. Hii ni Qur'ani na hii ni Biblia.
Na hii ni Biblia.
Naam.
Kuna pahali Yesu ametajwa katika Quran.
Asante sana. Mpe huyo. Yesu ametajwa katika Qur'ani mara 25. Tena vizuri sana. Sikiza, Yesu ametajwa wapi katika Qur'ani? Qur'ani 2:3:45. Mtajie tu hapo. Na Yesu ametajwa mara nyingi sana, hata 61:6.
3:45. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. La kukuambia jina lake
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Patie microphone. Ndio huyo. The original name anaitwa Isa, kwa sababu jina yako Kamau haibadiliki. Ukiona jina inabadilika, hiyo ni ya mtu feki na mtu mkora. Ati wewe unaitwa Kamau hapa, ukitoka hapa tena unaitwa Njuguna pale. Ukiitwa Kamau, hata ukienda kwa wazungu watakuita Kamau. Yaani wanajua wewe ni Kamau. Jina ya mtu haibadiliki. Ukiitwa Simiyu, hata uende kwa Wafaransa watakuita Simiyu. So Yesu ametajwa mara 25 katika Qur'an. Tena huyu Yesu ni Muislamu. So lazima atajwe katika Qur'an. Yesu alikuwa ni Muislamu na alikuwa ni imamu, kiongozi wa Uislamu. Na akirudi atarudi akiwa Muislamu, tena atakuwa tena bado kiongozi wa Waislamu, na atahukumu kupitia sheria ya Qur'an. Hadithi zinatueleza vizuri sana. Na akija atavunja vunja misaraba, kwa sababu msalaba ni urongo, na ataua nguruwe. Tunaelezwa vizuri Nabii Isa hata namna atakavyorudi, kwa sababu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Yesu hakuwa Mkristo wala hakuwa Myahudi. Dini yake haikuwa ya Kiyahudi wala haikuwa ya Kikristo. Yesu alikuwa ni Muislamu, Mariamu Muislamu. Mungu ameleta dini moja ya Uislamu duniani. Mungu hawezi kuleta dini mbili wakati yeye ni Mungu mmoja, atawakozesha viumbe vyake. Ameleta dini moja ya Uislamu.
Kuna pahali nataka kukosoa. Umesema Yesu hakuwa Mkristo.
Hakuwa Mkristo.
Si ni yeye anaitwa Kristo yeye mwenyewe?
Yesu kuitwa Kristo, Kristo sio kumaanisha ati yeye ni Mkristo. Samueli wa kwanza baba, kurasa 282 hapo. Samueli wa kwanza, muonyeshe neno Kristo maana yake nini?
Samueli wa kwanza.
Hapa ndio watu wanakosewa sana. Wachungaji wanasema unaona ya kwamba Yesu anaitwa Kristo, maana yake alikuwa ni Mkristo. Hapana, Kristo maana yake ni tofauti na kuwa Mkristo. Kurasa 82 muonyeshe, angalia hapo kama usiseme ni maneno yetu tuyakuwekelea.
Neno hili, neno hili Masihi
Neno hili, sikiza, neno original ni Masihi.
kwa Kiebrania
Neno Masihi linatamkwa kwa Kiebrania,
maana yake ni mti wa mafuta
maana yake ni mti wa mafuta, ndio anaitwa Masihi.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Na na
Kwa Kiyunani
Sikiza, neno Masihi kwa Kiyunani, mtu ambaye ni nabii, Wayunani wanamuitaje?
Kristo.
Mpe microphone. Kumbe Kristo ni mfalme. Uhuru akienda kwa Wayunani watamuita Kristo, kwa sababu neno lao wanaotumia kuwaita wafalme au nabii wanawaita Kristo. Ndio Yesu akamuita Kristo kwa sababu Yesu alikuwa ni nabii. Hii ni neno linatumika na Wayunani peke yake, specific ya Wayunani.
Sasa katika Kristo nini? Tuanze kutumia tuseme Kristo kulingana vile na mimi na understand.
Now,
Kristo alitumwa ili akuje atuokoe. Unajua kitambo ukitaka kuokolewa ama kwenda kutubu ulikuwa unatoa kaa kondoo. Mungu akaona hii itakuwa ngumu, akitaka kuokoa watu wake akatuma Yesu akuwe ndo, hiyo ndio itakuwa mwisho wa kutoa hizo kondoo, hizo kafara zote ikuwe ni Yesu peke yake.
hiyo ni story inapigangwa kanisani, lakini kwa maandiko haiko. Hata mimi nilikuwa huko, nilikuwa napigiwa hiyo story, hakuna kitu kama hiyo. Tena Yesu kutumwa kwako hakuwahusu watu weusi. Yesu hajatumwa kwa Wakikuyu, kwa Wajaluo ama Wakamba.
Acha niulize tena.
Kabla hujauliza, Yesu hajatumwa kwa Wakikuyu au Wakamba au nani. Yesu ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa nani? 13:23 Matendo ya Mitume. Hii ndio watu wanakonfusiwa. Naambiwa ukimwamini Yesu amebeba dhambi zako. Hakuna kitu kama hiyo. Kila mtu atauchukua msalaba wake mwenyewe. Na ndio unaambiwa na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mbona uchukue mzigo wako wakati Yesu alikubebea mzigo? Alafu wewe kujiulize ukiwa peke yako. Vipi Mungu alete Yesu auwe Yesu ati juu ya dhambi ya watu? Na hii dhambi anasemekana shetani ndio analete. Si angeua shetani tu hiyo dhambi ishe. Kazi rahisi. Wewe ukitaka kwako kusibiwe, unaleta askari wengi ama unatafuta huo mwizi unaua asikuje? Hebu kaa peke yake ujiulize hii maswali, uone kuna ukorogo mwingi. 13:23 baba.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzee wake mtu huyu ambaye ni Daudi,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Mpe microphone. Kumbe Yesu aliahidiwa kwa Waisraeli, sio kwa Wakikuyu. Wakikuyu mtume wao ndio huyu 758 Qur'an. Huyu ndio mtume wa Wakikuyu na Wajaluo na Wakisii.
758.
Time imeisha, ndio hiyo.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika
Sema yeye Nabii Muhammad, enyi watu, sio enyi Waarabu, sio enyi Waarabu, enyi watu wa Kikuyu, Wajaluo, nani?
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hakika mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Ndio unaona miaka yote hujui lugha ya Yesu kwa sababu hakutumwa kwako. Lakini mimi Mkikuyu kama wewe najua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametumwa kwetu sisi zote. Mpe kwanza, muulize swali yangu ya mwisho. Naomba tu swali moja. Wewe unatoa sadaka?
Sadaka? Huwa mimi natoa.
Unapea nani?
Mimi kulingana na mimi natoaga ili kujitolea mimi.
Unapea nani? Mi shida sina ya kutoa, na lazima mtu atoe sadaka, lakini tatizo anayepewa nani? Wewe ukitoa sadaka unampa nani?
Inaenda na pesa, lakini sitakai kujua inaenda na nani.
Oh, asante. Kumbe wewe ukitoa unampatia nani? Pasta. Sikiza, Mungu anakataa sadaka, pasta hafai kula, na akikula huyo ni mwizi. 9:60 Qur'ani, alafu nirudi kwa Biblia. Tulie.
Hapana, lakini ina kama akuli anafanya maendeleo ya kanisa.
Kama akuli hafai hata kuchukua. Yesu aliishi miaka ngapi duniani?
Niende na nani?
Yesu aliishi miaka ngapi duniani?
33.
Aliitisha sadaka?
Unajua sasa ni mwana wa Mungu aitisha.
Kuna mahali aliitisha sadaka?
Ataitisha kwa nini na yeye ni yeye mwenye mali?
Haya, mpatie 9:6 16 to 9.
9:60.
Alafu nikuonyeshe Yesu sio mwana wa Mungu. Hapa kuna wizi inatumikanga. Ndio unaona siku hizi watu wameona biashara ndogo ni nzuri. Yaani wewe ukitafuta nyumba tatu kama hii na hii na hii unafungua kanisa. Baada ya miezi 3 unatembea na Prado na unajenga nyumba yako. Kwa sababu unakula sadaka ambayo sio haki yako. Sadaka ni haki ya watu hawa. 9:6.
Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka. Sikiza, sadaka inapewa watu hawa mafakiri na maskini.
mafakiri na maskini.
Pasta sio maskini, mtu anatembea na vieti ni maskini. Tuulize Yesu, je, wanafunzi wa Yesu waliruhusiwa kula sadaka? Walikatazwa? Na kama pasta anamfuata Yesu hafai kula sadaka na hafai kuchukua 12 10 7 wa Mathayo.
10:7 Mathayo
Hapa ndio mimi naonanga nyinyi mnakosea. Sadaka unafaa utoe, lakini sadaka inafaa upatie maskini. Ukiangalia uone jirani yako hana kiatu, toa pesa, mpatie 1000, mwambie nenda nunua kiatu. Hiyo ndio sadaka Mungu anaikubali, lakini sio sadaka ya kupatia pasta ambaye anatembea na Range Rover. Hata unampatia 2000, hata hiyo mafuta haiwezi jaza hiyo Range Rover 2000. Na yeye anafaa atoe sadaka, atapatia nani? 10:7.
10:7. Na katika kwenda kwenu,
Yesu anaambia wanafunzi wake sasa,
na katika kwenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
katika kwenda kwenu nyinyi wanafunzi, hubirini mkisema,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Sikiza, Yesu anawaambia wanafunzi wake, toeni pepo.
Mmepata bure,
Yesu anasema hiyo kipawa Mungu amekupa bure, toeni bure.
toeni bure.
Hakuna mambo ya kuuza ati mafuta huko kanisani ama nini, ati nikuombee unalete pesa malisia.
Msichukue dhahabu
Yesu anaambia wanafunzi wake, mtu yote anayemfuata Yesu anasema ukienda kuhubiri usichukue dhahabu wala fedha wala mapesa.
wala fedha wala mapesa.
Usiambie watu ati niwekeeni kwa bahasha. Yesu anakataa, na Yesu anakataa sadaka, watu wasikule, kwa sababu sadaka ni ya maskini. 12:7 haya ya mwisho tufunge, aje kesho tumfunze kwa nini watu wengi wanafungua kanisa badala ya kufungua duka wauzie watu unga na maharagwe.
Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema
Yesu anasema mimi Yesu nataka rehema
wala si sadaka.
wala si sadaka, kwa sababu sadaka ni za maskini. Matajiri ndio wanatoa wanapea maskini. Kuanzia leo usipelekee mchungaji, tafuta maskini katika area yako mpatie. Swali ya mwisho utauliza kesho. Tuko na dakika 35, hatuwezi kukuruhusu kwa sababu inafaa tufunge na 30. Watu wanafuturu. Kesho niko hapa kuanzia saa 10. So kesho njoo saa 10 tuendelee. Tunamalizia tukisema hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.